Mtazamaji wa Uchumi TV Pesa Mkononi, tunakushukuru kwa kuendelea kufuatilia taarifa zetu, na kama ambavyo ni kawaida tumekuwa tukikuletea taarifa kuhusiana na mashindano haya ya Samia Kagera Cup 2024. Mashindano haya yamekuwa na nia ya kuhamasisha zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa ambalo linatarajia kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Hapa ni katika uwanja wa Kaitaba majira ya saa 5 dakika 28 usiku, bado hapajaeleweka. Kama unavyoangalia pale jukwaa kuu ni sehemu ambapo walikuwa wamekaa wageni rasmi. Ninamzungumzia waziri wa ujenzi Mheshimiwa Innocent Bashungwa, mbunge wa jimbo la Karagwe. Lakini kutokana na mchezo kutotamatika na kueleweka nini kinafuata, baada ya dakika 90 mechi kwenda sare ya goli 1-1, haikujulikana ni nini kinafuata. Timu ya Biharamulo wao wanaamini mikwaju ya penalti ilistahili kufuata, lakini watu wa Karagwe wanasema dakika 30 zilistahili kufuata. Watu wamesubiri kuanzia kwenye saa 4 dakika 19 mpaka ninavyozungumza hivi sasa haikujulikana. Nazungumzia saa 5 dakika 28 kwenda ya 29, bado hakuna kinachoeleweka. Mgeni rasmi tayari ameondoka, waandaaji wa ligi wamebaki wanajiuliza, timu zimeshawishika, hakuna inayokubali ushawishi wa waandaaji wa ligi hii, kwa maana ya kwamba ni nini kifuate. Na sisi kama waandishi wa habari kiufupi tumebaki kwenye tafrani. Baadhi ya waandishi wanajiuliza waseme nini, ligi imeishaje, nani bingwa wa mashindano? Wengine wanasema kwamba kwenye hapa na pale kwamba pengine ligi hii ambayo ilikuwa na nia ya kuhamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchumi TV tuko hapa tangu saa 12 dakika 50, hakuna kinachoeleweka, lakini nikuhakikishie mtazamaji wetu kwamba mechi kwenye zile dakika 90 zilizopigwa imeisha 1-1, Biharamulo wakitangulia, lakini Karagwe wakisawazisha.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, Pesa Mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.